Kwa asilimia kubwa ya makosa yaliyowapeleka watu magerezani yanasababishwa na serikali yenyewe. Kwa asilimia kubwa ya makosa yaliyowapeleka au yanayowapeleka watu magerezani au kifungoni au watu kufungwa yanasababishwa na serikali yenyewe. Kwa nini? Sababu ya kwanza, ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha au ugumu wa kuishi. Serikali imetengeneza mazingira magumu ya watu kuishi, imetengeneza mazingira magumu ya watu kuendesha maisha yao, kitendo ambacho kimepelekea mtu kukosea hata kwa namna ambayo hakupenda kosee vile. Lengo na kusudi la yeye kufanya vile lilikuwa ni kutaka kuokoa maisha yake au kutengeneza wepesi wa maisha yake. Mfano, unakuta mtu ana mtaji mdogo, amepata flame, anataka anzishe biashara mahali fulani. Anavyokwenda kuanzisha biashara pale, mimi ninachojua au ninalofahamu, nilitamani serikali ingemwacha kwanza huyu mtu aweze kuihakiki na kuiendesha hiyo biashara yake walau hata ndani ya miezi 6. Ndani ya miezi 6 serikali ndipo inapoweza kumthibitisha kwamba huyu mtu hii biashara tayari ameshaona imemlipa au haijamlipa. Ikiona anaendelea kufanya hivyo, ndipo inapoweza kwenda kumfuata kumwambia, sasa bwana, inatakiwa uanze kulipa nini? Kulipa kodi. Lakini sio sasa. Yaani wakiona tu haijapita hata wiki, ukionekana tu umeanzisha biashara, hata hiyo biashara hujaihakiki au hujajua kama inaweza kukulipa, ikionekana tu unashikia TRA hawa hapa, jiji au manispaa hawa hapa wamekuja kukubana. Kitendo hicho kimepelekea watu wengi kuto kuendelea na biashara, kuanza kutafuta njia nyingine ya kuweza kuishi. Kwa hiyo unakuja unakuta mtu anajikuta ameingia kwenye namna ambazo kisheria zinaonekana ni makosa, lakini chanzo kikubwa na sosi kubwa iliyosababisha mtu huyo mpaka kukosea, sosi iliyopelekea mtu huyo kukosea ni serikali. Serikali imeshindwa kutengeneza mazingira mazuri kwa wananchi yatakayopelekea wepesi wa kuishi, yatakayoleta wepesi wa maisha katika wananchi wake. Lakini cha ajabu, serikali ndiyo iliyotengeneza mazingira magumu ya kuishi. Lakini sababu nyingine ambayo serikali haiwezi kukwepa shutuma hizi kutoka kwa wananchi, sababu nyingine ni kwamba kipande kikubwa cha ofisi za serikali hazitatui kero za wananchi, bali zinaongeza shida zaidi kwa wananchi. Shida hizo ambazo zinapelekea wananchi kukutwa na hatia na hatimaye kufungwa. Yaani kipande kikubwa cha ofisi za serikali hazitatui kero za wananchi, bali zinaongeza shida na mateso na matatizo kwa wananchi, ambayo yanapelekea wananchi hao kukutwa na hatia wanapokuwa katika upambanaji au kupambana kwa ajili ya jambo fulani. Mfano mkubwa ambao mimi nataka niutoe ni nizungumzie hizi ofisi za usajili wa makanisa. Ofisi za usajili wa makanisa. Kuna mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile toka ameanza kupambana kutaka kusajili kanisa, alianza hizo harakati wakati anaanza kabisa mwanzo kabisa wa kuanzisha kanisa lake, ndipo alipoanza harakati hizo za kutaka aweze kusajili kanisa. Amepambana. Mwanzoni alipewa barua ya utambulisho wilayani hapa wilaya ya Mbeya mjini, akapewa barua ya utambulisho kwamba anatambulika kwamba anaendelea na huduma ya kiibada na maombi maeneo fulani. Kwa wilaya ilimtambua, mkuu wa wilaya alimpa barua ya utambulisho hiyo ambayo inamtambulisha kwamba anatambulika na serikali kwamba anafanya huduma ya kiibada sehemu fulani. Huduma yake ilivyozidi kukua na kufahamika na watu wengi walikuwa wakihitaji hiyo huduma, akataka asajili kanisa kitaifa. Akataka alisajili kanisa kitaifa. Alikwenda akapata barua kutoka kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu sio kazi ya mchungaji kuomba usajili kitaifa, bali ni kazi ya Ya serikali yenyewe. Mkuu wa wilaya ndiye anayeomba kwamba asajiliwe mtu huyo kitaifa, kwamba atambulikane kitaifa na serikali kwamba huyo amethibitishwa kwamba ni halali kuendesha hiyo huduma yake. Sasa akapata hiyo barua ambayo ilimpa go ahead aanze kufuatilia sasa usajili kitaifa. Akaanza kwenda Dodoma safari, ametumia gharama kubwa sana, ametumia mali, muda mwingi sana, safari za kila baada ya muda fulani kufuatilia huo usajili kule makao makuu ya ofisi za usajili yaliyoko kule Dodoma, lakini bila mafanikio yoyote. Cha ajabu mimi kilichonishangaza, kutokana na jitihada hizo ambazo mchungaji huyo amezionyesha za kutaka kusajili kanisa, kutokana na jitihada hizo nyingi, lakini bado akawekewa vikwazo na vizuizi na ugumu mwingi sana wa kuto kusajiliwa kanisa. Kwa hiyo hiyo mimi ikanipelekea kujua kwamba kumbe makosa ya wengi walioko gerezani kule wamesababishiwa na serikali. Kwa hiyo mchungaji alivyoendelea na hizo harakati na mapambano hayo, cha ajabu na cha kushangaza, tukaja tukashtukia amefunguliwa kesi na serikali yenyewe. Serikali yenyewe ikamfungulia kesi kwamba anaendesha huduma hiyo bila usajili, wakati ameendesha kwa muda mrefu sana akiwa anatambulikana na wilaya, akiwa anatambulikana na mkuu wa wilaya, anamtambua kwamba ni mchungaji wa kanisa fulani, lakini cha ajabu anakuja anafunguliwa kesi na wote waliokuwa wanamtambua wakamluka. Kitendo ambacho mimi kimenishangaza sana, nikaja nikajua kwamba kumbe kesi nyingi watu wengi wenye makosa waliofungwa kule gerezani, walioko kule gerezani, kipande kikubwa makosa ambayo wanashutumiwa yanasababishwa na serikali yenyewe. Serikali yenyewe ndio inayosababishwa. Kwa mfano, mchungaji kama huyo ambaye ameonyesha jitihada, ametoa ushirikiano mkubwa sana wa kutaka sajili kanisa, ndo mchungaji ambaye anakuja anaonekana na kosa. Mimi nilijua watu ambao ilitakiwa wachukuliwe hatua kali za kisheria ni wale waliokataa, hawajaonesha hata dalili yoyote ya kutaka kusajili kanisa, ila wanaendesha kinyemelea nyemela, wanaendesha kinyemelea nyemela. Hao ndio ilitakiwa wachukuliwe hatua kali sana za kisheria. Lakini cha ajabu ambacho mimi kimenishangaza, mchungaji ameimba mpaka wimbo, akaonesha nyaraka zote alizohangaika kushughulikia usajili wa kanisa lake, lakini serikali ndio iliyomwekea kizuizi, ndio iliyomgomea, iliyoweka ugumu wa kusajili kanisa, na baadaye ndio hiyo hiyo serikali inakuja kumshtaki na kumuona ana hatia kwa kuendesha kanisa bila kusajili, kitu ambacho mimi kimenishangaza sana. Ndiyo maana nimesema kwamba serikali haiwezi ikakwepa shutuma hizi, kwamba kwa kipande kikubwa watu walioko magerezani, watu waliofungwa kwa makosa fulani, kwa kushutumiwa na kosa fulani, hao watu wamesababishiwa na serikali yenyewe. Kwa hiyo serikali lazima itengeneze mazingira mazuri ambayo yatapelekea mwananchi huyo asiingie kwenye makosa. Kwa hiyo serikali sio inachukua hatua haraka sana bila kulichunguza na kuliangalia jambo hili kwamba je, huyu mtu alikosea kwa hiari na kwa makusudi yake yeye mwenyewe au kuna kitu kilichosababisha. Serikali yenyewe lazima ijichunguze. Ijichunguze. Serikali inapotaka kumhukumu mwananchi wake lazima iangalie kwamba ili kosa, je, limesababishwa na sisi serikali au ni mtu mwenyewe ameamua kukosea? Lazima iangalie hilo, na ndio maana nikisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na ule mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema hivi: basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utamwambieje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la nduguyo. Hiyo ndiyo maana serikali kwanza nyinyi wenyewe mjikague, muangalie mfumo wa kiutawala mlionao au sheria, usimamizi wa sheria mlizoziweka, je, ni sahihi? Kama sio sahihi, rekebisheni kwanza usimamizi wa sheria. Kwanza rekebisheni mfumo Wa usimamizi wa sheria mlizoziweka, ndipo muanze kuwashughulikia wale watu wanaokwenda kinyume na hizo sheria. Lakini kile kitendo cha kuanza kuwatengenezea watu, yani kuwatengenezea watu namna ambazo watakosea, ndipo mje muwapate pa kuwakamatia, pa kuwakutia na hatia na kuwafunga gerezani. Hilo jambo linatufanya tuingie kwenye wasiwasi na kwenye mashaka kwamba au gereza halijawekwa kwa ajili ya kurekebisha makosa ya watu. Gereza halipo kwa ajili ya kurekebisha makosa ya watu, huenda lipo kwa ajili ya maslahi ya watu fulani wachache wananufaika na hilo, kwa sababu kama kweli gereza lilikuwa lipo kwa makusudi ya kurekebisha tabia za watu wachache, basi ilitakiwa serikali ihakikishe mtu anayeingia kule awe amekutwa na kosa kabisa, yenyewe imejihakiki na imejikagua kwamba haijasababisha mtu yule kuingia kule gerezani au kufungwa gerezani. Hiyo ingekuwa nzuri zaidi. Lakini kile kitendo cha serikali kuanza kuangalia zaidi makosa kwa wananchi, inashindwa kuangalia makosa kwao wenyewe. Sio kwamba wao wanaoisimamia hiyo sheria hawakosei, wanakosea. Anza kwanza, jirekebisheni nyie ambao mpo huko, ambao ndio watawala mnaosimamia hizo sheria, jirekebisheni kwanza nyie, muone kabisa kama mmefuzu kuweza kuzisimamia hizo sheria. Ni maoni kwamba ijiangalie kwanza yenyewe kabla haijaanza kuwakamata na kuwachukulia hatua kali wale ambao wanakiuka au wanakwenda kinyume na hizo sheria. Mimi niseme kwamba nje na hapo, serikali haitakwepa shutuma kwa wananchi kwamba kwa asilimia kubwa makosa ya watu waliofungwa kule gerezani yamesababishwa na serikali yenyewe.